Song of 192.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa kuwa pamoja nasi toka asubuhi hadi wakati huu. Ni wakati ambao Mungu wetu uliupanga na ulitambua kwamba tutakuwepo mahali hapa asubuhi ya leo.
Wave, can you please stand and wave for the church? I think all of you, you are ready to listen him and you are ready to get the food of this afternoon. The Holy Spirit is upon us. Can I welcome the
Nena nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu. Nena nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu.
Mara nyingi nikikukosea, ninakuwa mwenyewe. Je, nikitaka kutubu, niende kwa nani? Maana napaswa kutubu kwa huyu ninayemkosea.
Zangu kujua udhaifu wangu, ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu. Nenda nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu.
Sijakosea nikiamua kunena na wewe tu, maana wewe ulishasema ajaye kwangu, hata kama dhambi zake zimechafuka kiasi gani, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Nena nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu. Nena nami moyoni mwangu.
Mimi ni mtumishi wako aliyejitoa kuifanya kazi yako imalizike kwa upesi. Endelea kunifundisha namna ya kuifanya, hata kama sijakamilika kwako.
Nena nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu. Nena nami moyoni mwangu, usiruhusu adui zangu kujua udhaifu wangu. Ninakuamini wewe tu, tunza siri zangu. Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu. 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 Nami ninapolemewa, nitakwambia wewe tu.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
All the time.
I want to welcome you this.
Nataka niwakaribishe leo.
I want to welcome you this afternoon.
Nataka niwakaribishe mchana wa leo.
And we want to praise God for his goodness and his love towards our life.
Nataka tumsifu Mungu kwa uzuri wake na upendo wake katika maisha yetu.
We want to praise him for taking care of us, because there are others who wanted to be alive,
Tunataka tumsifu yeye kwa kutujali sisi. Kuna wengine waliotamani kuwa hai lakini hawakuwa hai.
but they couldn't be alive. But we have the reason to praise him, and we have the reason to worship him, because he is a faithful God.
Lakini tuna sababu ya kumshukuru yeye na tuna sababu ya kumwabudu yeye kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Now, for the sake of those that were sleeping,
Kwa sababu ya watu waliokuwa wanalala,
now some people are suffering.
kuna wengine wanaumwa.
Eh?
Eh?
So why were you sleeping?
Kwa nini mlikuwa mnalala?
I have not started preaching you malala.
Sijaanza kuhubiri lakini mmeanza kulala.
Eh? Hapa unafikiri ni kwenu wewe unalala na korota na korota kwa kanisa.
Do you think it is our own place and yelling, yelling on?
Eh?
Eh?
Let us sit. Let us sit.
Tuketi.
In the book of John, John chapter number 11,
Katika kitabu cha Yohana, Yohana 11,
and we consider verse number 14.
tunaangalia mstari wa 14.
The Bible has this to say.
Biblia inasema,
Then he told them plainly,
Yesu akawaambia kwa furaha, Lazaro amefariki.
Lazarus is dead. Lazarus is dead.
Lazaro amefariki.
And for your sake,
Na kwa baina yenu nina furaha.
I am glad. I am glad I wasn't there.
Nina furaha. Sikuwepo
For this, I will give you another opportunity
kwa sababu nitawapatia nafasi nyingine kuniamini mimi.
to believe in me. Come, let us go to him.
Twende kwake Yesu.
Let us pray.
Tuombe.
Our God and our Father, we want to invite you again to speak to us in Jesus' name. Amen.
Amen.
And the Bible says, I am glad Lazarus is dead.
Na Biblia inasema nina furaha. Lazaro amekufa, nina furaha.
I am glad. And listen to this.
Hebu sikilizeni.
Listen to this.
Sikilizeni.
Jesus is saying, Lazarus is dead.
Yesu anasema Lazaro amefariki na nina furaha.
And I am glad. I am happy that he's dead.
Nina furaha kwamba amefariki.
Imagine
Hebu chukulia mfano kwamba mtu fulani
somebody is telling you, you are telling them your brother has died.
unamwambia mtu kwamba kaka yako amefariki na anakuambia kwamba nina furaha.
And they are telling you, I'm glad. Huh? I am glad that it happened.
Eti nina furaha. Ndi kilichotokea.
Now, when you read the Bible, Matthew, Mark, Luke, and John,
Ukisoma Biblia, Mathayo, Luka pamoja na Yohana,
there is something different.
kuna kitu tofauti.
Matthew, Mark, and Luke.
Mathayo, Luka na Yohana.
Matthew, Mark, and Luke.
Mathayo, Marko na Yohana.
Matthew, Mark, and Luke.
Mathayo, Marko na Yohana.
Matthew, Mark, and Luke are writing a different thing about Jesus.
Mathayo, Marko na Yohana wanaandika vitu tofauti kuhusu Yesu.
The first three books,
Vitabu vitatu vya kwanza.
number one is Matthew, then Mark,
Cha kwanza ni Mathayo, tena Marko, alafu Luka.
then Luke. These three books, when they write about Jesus, they write the similar things.
Hivi vitabu vitatu wanapoandika kuhusu Yesu wanaandika vitu vinavyofanana, lakini Yohana anaandika kitu tofauti.
But John writes a different thing. That is why the three first ones, they write about Jesus and his ministry and miracles.
Hiyo ni sababu vitabu vitatu vinaandika kuhusu Yesu katika matendo yake,
Many of them.
vingi vyao.
Now again, I want you to understand,
Lakini nataka niwaeleze kwamba
when John is writing,
Yohana anapoandika
he does not have a specific audience.
hana mpangilio maalum.
He does not have a specific audience.
Hana mpangilio maalum.
So when John is writing, he doesn't care who is going to read the scriptures.
Yohana anapoandika hajali ni nani anaenda kusoma sura hiyo,
Whether the prostitute's going to read it, or maybe it's a drunkard going to read it, or maybe it is a thief who is going to read it.
ama ni malaya anaenda kusoma, ama ni mlevi anaenda kusoma, ama ni mwizi anaenda kusoma.
The intention of John is to present Jesus.
Dhumuni lake la Yohana ni kumwakilisha Yesu.
Now listen to me.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Now listen to me. The intention of John is to present Jesus.
Umuhimu wa Yohana ni kumwakilisha Yesu.
That is why when you read the book of John, it begins the same way.
Na hiyo ni sababu ukisoma katika kitabu cha Yohana inaanza sawa sawa na
It begins the same way.
itaanza sawa sawa,
It starts the same way.
inaanza visawa
The same way the book of Genesis begins.
kama kitabu cha Mwanzo kinapoanza.
In the beginning, the same way the book of Genesis begins,
Hapo mwanzo, neno lile lile linapotokea katika Mwanzo
it is the same way the book of John begins.
ni neno linaloanzia katika Yohana.
What John is trying to say is that Jesus is eternally existence.
Yohana anapojaribu kuongea ni kwamba Yesu ni yuko milele,
He was there before and he will be there forever.
yupo tangia mwanzo na atakuwepo hadi milele.
That is why Jesus is our only hope in the world we are living in today, because he is eternally existent.
Na hiyo ndio sababu Yesu ni tumaini letu kuu katika ulimwengu tunaoishi, kwa sababu yu hai milele.
Hallelujah.
Mnasemaje?
Hallelujah.
Mnasemaje?
Now I want you to understand something.
Nataka niwaeleze kitu kimoja.
And I want you to understand something.
Nataka muelewe kitu kimoja.
You cannot call for the divine. You cannot call for divine,
Hauwezi kuita kwa ajili ya ombi,
the divine encounter.
kwa ombi linalokuhusu.
You cannot invite God
Hauwezi
Human hands.
Shida yako ambayo inaweza kujaribiwa na mwanadamu mwenzako.
Now listen to me.
Hebu nisikilizeni.
You cannot invite God to come and fix a problem.
Hauwezi ukamkaribisha Yesu kurithi nafasi ya mwanadamu mwenzako,
To come and fix a problem
kuja kurithi shida yako
which can be fixed by a human hands.
ambayo inaweza kujengwa na mwanadamu mwenzako.
Now this is what is happening here.
Hichi ndio kinachotokea hapa katika kitabu cha Yohana.
In the book of John, this is what we discover.
Hapa ndio tunachotambua
Where you cannot invite God to come and solve your problem when you know you still have other options that can fix it using a human hands.
hauwezi ukamkaribisha Yesu kuja kutatua shida yako unapojua bado una chaguo jingine ambalo linaweza kujibu katika moyo wako.
Now listen to me.
Hebu nisikilizeni.
You can only invite God
Unaweza ukamkaribisha Yesu
when human beings cannot fix the situation.
ambapo mwanadamu hawezi kutatua shida yako.
Now listen to me, brothers and sisters.
Nisikilizeni kaka zangu na dada zangu.
When you come to the end of human capacity,
Unapokuja katika kikomo cha uwezo wa mwanadamu,
that is when God comes in.
ndio pale Mungu anapokuja ndani.
He does not come when you still have the option.
Hawezi kuja bado ukiwa una uwezo.
He does not come when you can still call friends to help you.
Hawezi kuja bado una mtu wa kukusaidia.
He cannot come when you have people to connect you.
Hawezi kuja bado watu wana uhusiano na wewe.
Jesus does not come in when you still have people to help you.
Yesu hawezi kuja ndani bado una watu wa kukusaidia.
He only comes when you have come to the end of human capacity.
Anakuja pale unapokuja katika kikomo cha uwezo wa mwanadamu, pale unaposhindwa katika chaguo lako,
When you have exhausted your options. When there is no hope from any human beings.
kama hakuna tumaini kwa mwanadamu yoyote, ni pale Yesu anapokuja ndani na anakuja kutatua shida yako, ambao jina lake linatakiwa kuwe kwake na jina lake ni jina lake kuu.
This is when Jesus comes in. Then he comes to fix the problem. That the glory must be to his name. And his name and name alone. This is what we learn in this chapter.
Hichi ndio tunachojifunza katika sura hii.
Now listen to me, brothers and sisters.
Nisikilizeni kaka na dada,
God will be God.
nenda na Mungu.
God will be God.
Mungu atakuwa ni Mungu.
God cannot be God when he can rubber stamp the effort of a human being.
Mungu hawezi kuwa Mungu pale atakaposhinda uwezo wa mwanadamu,
When he puts a rubber stamp to say, this is the effort of a human being.
pale atakapoweka alama ya mwanadamu.
Listen to me.
Sikiliza,
When our efforts
pale juhudi zetu na uwezo wetu unapokuja mwisho,
and our abilities come to an end, the abilities of God begins.
ndipo uwezo wa Mungu unapoanza.
The power of God begins.
Uwezo wa Mungu ndipo unapoanza.
When your knowledge and your wisdom come to an end,
Pale akili yako na maarifa yako yanapokuja mwisho,
when your connections are not there,
pale uhusiano wako hautakuwepo,
when everyone has let you down,
pale kila mtu atakapokuacha,
that is when God comes to the rescue.
hapo ndipo Mungu anapokuja kukuokoa.
He does not come. He does not come when you still have other options and you still have the possibility of fixing the problem.
Hawezi kuja bado ukiwa na machaguo mengine na bado una uwezo wa kutatua shida yako.
God cannot come.
Yesu hawezi kuja, anakuja pale.
He only comes. That is, you know the reason why some of us, we get frustrated.
Unajua sababu yetu ni nini? Tunakuwa na uoga mwingi.
Some of us, we don't believe in God because we still have people who can fix our problems.
Watu wengi hatumwamini Mungu, kwa maana tuna watu wengine wanaweza kutatua shida zetu.
Some of us, we don't fully trust God because we can call someone to pay school fees.
Watu wengi hatumwamini Mungu, kwa maana tuna mtu aweza kutulipia ada ya shule,
Because we can call someone to fix our marriage.
kuna mtu anaweza kusaidia familia yetu,
Because we can call someone to help us in our businesses.
tunaweza kumuita mtu atusaidie katika biashara yetu.
That is why we can't fully trust God.
Hii ndo maana hatuwezi kumwamini Mungu.
But it can only happen.
Inaweza kutokea, inaweza ikatokea.
It can only happen that God can come to our rescue when human abilities and capacity comes to an end.
Yesu anaweza kuja kutusaidia pale uwezo wa mwanadamu utakapofika mwisho.
Hallelujah.
Haleluya!
Do not call God when something is still alive.
Usimuite Mungu pale kitu bado unakiweza.
You do not call God.
Usimuite Mungu, usimuite Mungu
Do not call God when something is still alive.
bado kitu kikiwa kinaishi.
You can't call God when something is still alive.
Hauwezi ukamwita Mungu bado kitu kikiwa kinaishi.
You can only call him when things are dead.
Unaweza ukamwita yeye vitu vikiwa vimekufa, kwa
Because he specializes A task.
Niliwapa kazi.
And if you're not doing it very well,
Na kama hufanyi kwa usahihi, kuna viongozi hapa.
are there prefects here? Prefects, are you there?
Viongozi mpo?
Prefects, wave to me.
Prefect, punga mkono.
Prefects, I gave you an assignment to write those that are sleeping.
Niliwapa kazi mwandike watu wanaolala.
Hey, hey, hey. Are we together? Write them down.
Tupo sawa?
And immediate lunch, bring the list to me.
Muda wa chakula mlete majina kwangu.
I will meet them. I will meet them here in the afternoon. Now listen, listen, listen to the word of God.
Nitawakuta hapa mchana. Haya, sikiliza katika neno la Mungu.
Listen to the word of God.
Neno la Mungu linasema
When we call God when something is still alive,
tukimwita Mungu angali bado kitu kinaishi,
otherwise, this is what will happen.
hichi ndio kitakachoenda kutokea.
This is what will happen.
Hichi ndio kitakachoenda kutokea.
We run a risk
Tutapata hasara
of confusing the divine intervention
kujichanganya pamoja na vitu vingine
and the human intelligence.
na akili za mwanadamu.
We will run a risk of confusing the divine intervention
Tutapata hasara kujichanganya na nguvu ya kiungu
and the human intelligence.
na akili za mwanadamu.
Listen to me.
Nisikilize.
That is why some of us, we fail to trust God because we still trust our intelligence.
Hiyo ndio sababu baini yetu tunashindwa kumwamini Yesu kwa sababu bado tunaamini akili zetu.
And that is why maybe God has not yet come to our rescue because we still have people who can help us.
Na hii ndio sababu labda Mungu bado hajaja katika wokovu wetu. Bado anajua una watu ambao wanaweza kukusaidia, maana tuna machaguo mengine, ndio maana haji.
We still have any other options. That is why he does not want to come. Listen, brothers and sisters.
Sikiliza kaka na dada, sikiliza, kwa sababu una watu waweza kuwaita,
Listen, listen, listen. And come to your situation. You need to understand. As long as human beings are able to fix the situation
inakubidi waite ambao wanadamu wanaweza kusaidia katika changamoto yako.
without the assistance of God,
Pasipokuwa na msaidizi wa Mungu, hatuhitaji kumshirikisha Mungu.
you don't need to invite God to come through it. He does not need such issues.
Hahitaji mambo hayo.
He does not need such issues.
Hahitaji mambo hayo.
You need to understand something. You need to leave God out of it
Inakubidi uelewe kitu fulani. Unatakiwa umwache Mungu nje yake
when you know you have other options.
unapokuwa na machaguo mengine.
But when it is dead, when there is no hope, when all options run dry,
Pale kinapokuwa kimekufa, ambapo kwa hakuna tumaini, machaguo yote yatakapokuwa yameondoka
and when it starts stinking, smelling, when it starts smelling, then call God to come into it.
na kitakapoanza kunuka, kitakapoanza kunuka, ndipo utakapomwita Yesu aje.
That is when you can call God.
Ndipo hapo utakapomwita Yesu.
That is when you can invite Jesus to come and fix it.
Hapo ndipo utakapomwita Yesu kuja kukusaidia pale kitakapokuwa kimekufa, kinanuka, kinanuka, hautaki kuwa karibu.
When it has died, it is smelling. It is smelling. You don't want to be near. That is when God needs to be invited into it.
Ndipo hapo Yesu anatakiwa kuitwa.
Now listen to me.
Nisikilize,
Divinity
uwezekano
does not give more life to the living, but give more life to the lifeless.
hauwezi kupatia uhai kwa watu wanaoishi.
God does not give life to the living.
Mungu hawapatii uhai watu wanaoishi.
Listen to me.
Hebu nisikilize, Mungu
God does not give life to the living, but he gives life to the lifeless.
hawapatii uhai wanaoishi, lakini anapatia uhai watu wasioishi.
You're not getting me. He does not give life to, he cannot give you life when you're already living.
Najua mnipate. Hawapi uhai watu ambao wanaishi. Hakupi uhai pale bado unapoishi, lakini anakupa uhai watu ambao hawana uhai,
But he gives life to the lifeless, to those that have no capability, to those that have no options.
wale ambao hawana uwezo, ambao hawana machaguo.
That is when he comes to them to fix the problem.
Hapo ndipo anapokuja kuwasaidia.
Listen to me.
Sikiliza, Lazaro
Lazarus does not. Now, in this passage here,
katika somo hili,
now listen to me. In this passage here, Lazarus here does not only stand for the dead people.
katika fungu hili, Lazaro hapa hasimami kwa ajili ya watu waliokufa,
He does not only stand for the dead people.
hasimami kwa ajili ya watu waliokufa, lakini Lazaro hapa
But Lazarus here, he stands for the dead dying dreams.
anasimama kwa ajili ya ndoto zilizokufa.
He also stands for the dead dying dreams.
Anasimama kwa ajili ya ndoto zilizokufa.
Lazarus here, he's also standing for dying marriages and the dead marriages.
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya ndoa zilizokufa na katika ndoa zilizokufa.
Listen, brothers and sisters, Lazarus here, he's also standing for dying careers.
Sikiliza kaka na dada, Lazaro hapa anasimama katika wafanyakazi waliokufa.
Lazarus here, he's also standing for
Lazaro hapa Sikiliza kaka na dada, Lazaro hapa
Lazarus here is also standing for the dead relationship between members, church members and choir members.
anasimama katika uhusiano uliokufa katika washirika wa kanisa.
Lazarus here is also standing for somebody who has been praying and praying, and something is not coming out.
Lazaro hapa anasimama kwa mtu ambaye amekuwa akiomba na kuomba, lakini kitu hakuna kinachotokea.
They pray every day, and the situation is getting worse.
Anaomba kila siku, lakini tatizo bado linazidi, na anamuuliza Mungu
And they ask God for a situation to be fixed.
kwa ajili ya shida yake kutatuliwa, lakini hakitokei.
But it does not happen. Listen to me.
Sikiliza, Lazaro bado anasimama katika uhusiano, katika waumini wa kanisa.
Lazarus here also stand between the relationship between church members. Lazarus here stand for a sinner who is in the dark, in the dungeon of sin, and is praying for God to rescue them.
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya mdhambi ambaye yuko katika giza, katika giza la dhambi, na anaomba Yesu amsaidie.
Lazarus here is standing for someone who, when they study mathematics, they are static, they cannot understand.
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya mtu anaposoma hisabati anakuwa haelewi, hafanyi kitu chochote.
They are there, they cannot do anything. This is what he represents, and this is what he stands for.
Hapa ndipo Lazaro na ndipo anaposimama pale ambapo hakuna tumaini na umeshindwa na huwezi kufanya lolote, ndipo Lazaro anapowakilisha.
When there is no hope and you are stuck and you cannot do anything, this is what it represents. Lazarus here, he stands for the business
Lazaro hapa anasimama katika kazi zako, katika biashara yako ambayo haikui,
which is not growing. It is static. It is static.
imekuwa haiendelei, haitembei, ndipo Lazaro anapowakilisha.
It is not moving. That is what Lazarus here presents. Listen to me.
Sikiliza, sikiliza, anasimama kwa ajili ya mtu aliyeanguka, katika mtu aliyeanguka ambaye alikuwa akihubiri.
Listen to me. For a fallen man, a fallen man that he used to preach. Now listen to me, brothers here.
Sikiliza kaka, sikiliza kaka na dada, Lazaro anasimama kwa ajili ya mtu ambaye anashindwa kumtafuta Yesu.
Listen here, brothers and sisters. Lazarus here stands for someone who fails to find Jesus Christ. Hey, listen to me.
Sikiliza, Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya mtu ambaye anashindwa kumtafuta Yesu.
Lazarus here stands for someone who fails to find Jesus Christ. Listen for me. Listen to me.
Sikiliza kutoka kwetu, Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya uchumi wako ambao unaonekana huwezi kufanikiwa.
Lazarus here stands for your financial condition, which seems not to get better and better. Lazarus here stand for your brother
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya kaka yako ambaye umekuwa ukimwombea, lakini bado ameathiriwa na madawa ya kulevya.
who you've been praying for to get better, but he has been addicted into drugs. Lazarus here is praying, he stands for the father who is not faithful to the mother.
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya babako ambaye si mwaminifu kwa mamako.
Lazarus here stands for the wife who is not faithful in their marriage.
Lazaro hapa anasimama kwa ajili ya mke ambaye sio mwaminifu katika ndoa yake.
But listen to me.
Lakini sikiliza, sikiliza,
Listen to me. While he was sick,
alipokuwa anaumwa, pale alipokuwa anaumwa, walimtuma Yesu, hakuja, hakuja.
they sent Jesus, but he did not come. Hey, he did not come. He was busy somewhere else.
Alikuwa yuko na kazi sehemu fulani, alikuwa na kazi sehemu fulani akifanya vitu vyake mwenyewe.
He was busy somewhere else, doing his own things. Now Jesus says, the sickness is not unto death.
Lakini Yesu anasema ugonjwa sio kifo.
In another words,
Kwa maneno mengine,
as long as
kama ilivyo ninaishi
I am alive, he is not yet dead.
bado sijafa.
Listen to me.
Sikiliza, kama
As long as he is alive, he is not yet dead.
ilivyo anaishi bado hajafa.
Now, as long as Lazarus is alive,
Kama ilivyo Lazaro yuko hai
he is not yet dead.
bado hajafa.
That is why Jesus is saying, the sickness is not yet unto death.
Ndio maana Yesu anaposema ugonjwa sio kifo.
Now listen.
Sikiliza, kwa maneno mengine,
In another words, while there is a probability of survival,
pale kunapokuwa na uwezo
he is not yet needed.
bado haihitajiki.
Listen to me. I want you to listen.
Sikiliza, nataka usikilize.
While there is a probability You're not hearing me.
Hamnisikii nyinyi watu. Hamnisikii.
You're not hearing me. You don't understand what I'm trying to say.
Hamnisikii. Hamuelewi ninachokiongea.
You don't understand.
Hamuelewi.
Hey, Mwalimu, you don't understand.
Mwalimu, you don't understand.
As long as there is a probability
Kama kuna uwezo
for your survival,
kwa kuishi kwako,
you don't need Jesus.
hamuhitaji Yesu.
He does not need to be there.
Hahitajiki kuwepo.
He is not needed to be there.
Hahitajiki kuwepo.
When you know there is a probability for you to get school fees,
Unapojua kuna uwezo kupata karo ya shule,
he is not needed.
hahitajiki.
He's not needed to come and help you.
Hahitajiki kuja kukusaidia.
When you know there is a probability you can call someone to help you, he does not need to be there.
Unapojua kuna uwezo, unaweza kumwita mtu aje kusaidia. Hahitaji yeye kuwepo.
He does not need to come through.
Hahitaji kupita hapo.
When you know there is a probability for you to have children, he does not need to be there.
Unapojua kuna uwezo wewe kupata watoto, hahitajiki kuwepo.
He only comes when there is no probability, when there is no way out to come and rescue you.
Anakuja tu pale ambapo hakuna uwezo, ambapo hakuna njia ya kuwezekana kuja kukuokoa.
Hallelujah, somebody. He only comes.
Anakuja tu, anakuja, anakuja.
He only comes. He only comes when there is no probability of survival.
Hakuna uwezo wa kuishi.
Listen to me.
Sikiliza,
At times,
kwa muda,
when you still have ideas
bado unapokuwa na ufahamu
and you still have friends and you still have people
na unapokuwa na marafiki na bado unakuwa na watu kukusaidia,
to help you, then God is not yet needed.
Mungu hahitajiki.
Hey, then God is not yet needed.
Mungu hahitajiki.
When you still have ideas, when you still have friends, when you still have people, when you still have connection, then God is not yet needed.
Bado unapokuwa una ufahamu, bado unapokuwa na marafiki, bado unapokuwa na watu, bado unapokuwa na uhusiano, Mungu hahitajiki.
He's only needed when you have no idea what to do, when you don't have friends to help you, and when you have no one to come to your rescue.
Anahitajika pale unapokuwa hauna uwezo wa kufanya, hauna tumaini la kutenda, kama huna mtu kuja kukusaidia, ndipo pale anapohitajika.
Then he is needed. Listen to me.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen to me. Listen to me. When you still have man-made solution, hey,
Bado una uwezekano wa mwanadamu.
listen to me.
Sikiliza,
When you still have a man-made solution,
kama bado kuna uwezekano wa mwanadamu, Mungu bado hahitajiki.
then God is not yet needed. You're not hearing me.
Hamnisikii?
When you still have man-made solution,
Bado unapokuwa na uwezo wa kutatua katika shida yote unayokuwa nayo, katika matatizo unayokuwa nayo, katika maumivu unayokuwa nayo,
in every challenge you have, in every problem you have, in every pain and trial you have, as long as
kama
you still
ilivyo, bado anaishi.
have got man-made solution,
Unapokuwa na utatuzi wa mwanadamu, ndipo pale
then God is not yet needed.
Mungu hahitajiki.
He is not yet needed.
Mungu hahitajiki.
Now, listen to me.
Sikiliza, sikiliza.
Listen to me. Jesus says,
Yesu anasema,
they are telling him Lazarus is dead.
walienda kushuhudia kwamba Lazaro amefariki.
And he says, I am glad.
Nina furaha.
Does it make sense?
Inaleta uhusiano kweli?
Does it make sense?
Inaleta uhusiano kweli?
He says Lazarus is dead.
Alisema kwamba Lazaro amefariki, lakini anasema nina furaha.
But he says, I am glad. Eh? And the people does not understand. The people around him, they don't understand.
Na watu hawaelewi.
Now listen to me. I am glad that you were disappointed.
Nina furaha kwamba mlikuwa mmeshindwa.
And I am glad that you were disappointed by somebody.
Nina furaha kwamba mlikuwa hamna tumaini,
Somebody disappointed you. I'm glad.
kwamba mtu alikukosesha tumaini.
I am glad that you were sick.
Nina furaha ulikuwa unaumwa.
I am glad that you are stuck out of employment, your chest.
Nina furaha umefukuzwa katika kazi.
I am glad that you have no children.
Nina furaha hauna watoto.
I am glad that people have let you down.
Nina furaha watu wanapokuangusha.
Why am I glad?
Kwa nini nina furaha? Kwa sababu
Because Believe again.
ili watu waweze kuamini tena.
Listen, it has happened.
Na imetokea na ana furaha kwa sababu watu wanaweza kuona na watu wanaweza kuamini Yesu ni nani.
And he is happy because people must see and people must believe who Jesus is. I am glad that that has happened in your life, because Jesus is that when it has happened, that is when Jesus is needed.
Nina furaha shida zinazotokea maishani mwako, kwa sababu Yesu inapotokea ndio pale Yesu anapohitajika,
That is why he said, I am glad
ndio pale anaposema nina furaha imetokea, kwa sababu nina uwezo wa kushinda.
it has happened, because I'm able to fix it. Because no one else now can fix it.
Hakuna mwingine anaweza kushinda.
It has gone beyond human capacity.
Imeenda juu ya uwezo wa mwanadamu.
There is no man-made solution here.
Hakuna uhusika wa mwanadamu hapo.
Divinity needs to come in. God needs to come.
Uwezekano Yesu anahitajika kuja hapo.
God needs to come in here.
Yesu anahitajika kuja hapo.
Now listen.
Sikiliza.
When Mary and Martha,
Pale Maria na Martha wanamwambia hauelewi, hauelewi, amekufa, ananuka.
they are telling him, you don't understand. You don't understand. He has died. He is thinking. And Jesus says, he is not.
Na Yesu anasema amelala, hajafa, amelala.
He's sleeping. He's sleeping. Now listen to this.
Hebu nisikilize.
Jesus says, those, they will live again.
Yesu anasema ataishi tena.
But Mary and Martha, they believe in resurrection.
Lakini Mariamu na Martha wanaamini katika ufufuo,
But they believe in the end of times.
katika mwisho wa muda.
They don't believe it now.
Hawaamini kwa sasa.
Now listen to me.
Sikiliza,
They have seen what he has done to the woman with an issue of blood.
wameona alichotenda Yesu katika mwanamke yule.
They have seen what he has done to Jairus' daughter.
Anaona alichofanya kwa mwanamke wa Jairus.
They have seen what he has done before.
Anaona kitu alichofanya tokea mwanzo.
Now they believe Jesus did it.
Wanaamini Yesu alifanya
And he can did it again.
na anaweza kufanya tena.
Jesus did it.
Yesu alifanya.
Now listen to me.
Hebu sikiliza.
They were living in the past glory.
Walikuwa wanaishi katika maisha ya zamani
Because of what he has done in the past.
kwa sababu alichokitenda kwa mwisho.
Not that what he can do now.
So kwa lile wanalotenda sasa.
Listen to me. There are some of us, we are still sticking on what Jesus did.
Nisikilize. Kuna watu wetu hapa bado tunafikiria kwa tendo Yesu alilolifanya, so kwa anachoweza kukifanya, ambacho anaweza kufanya.
Not what he can do now. What he's capable of doing now. I want to tell you today, Mary and Martha, they don't believe that he can do it now.
Nataka nikwambie leo, Mariamu na Martha hawaamini kwamba Yesu anaweza.
But they believe he did it before.
Ila wanaamini alifanya kabla, na wengi wetu hatuamini anaweza kufanya sasa.
And many of us, we don't believe he can do it now. I'm here to tell you, he can do it now.
Nataka nikwambie anaweza kufanya sasa.
And I want you to believe it, that he can do it.
Nataka uamini anaweza kufanya.
He can do it.
Anaweza kufanya.
He can fix your marriage.
Anaweza kusaidia ndoa yako.
He can fix your education. He can fix your businesses.
Anaweza kusaidia elimu yako. Anaweza kusaidia biashara yako.
He can fix your marriage relation, your family relations.
Anaweza kusaidia familia yako.
He can fix it again.
Anaweza kuisaidia tena.
Listen, listen, listen.
Sikiliza.
When Jesus came to Bethany,
Yesu alipokuja Bethlehem hakuja
he did not come to go to the house of mourning
kwenda katika nyumba
where they were crying.
walipokuwa wanalia.
Listen, Jesus did not come to go to the house of mourning,
Sikiliza. Yesu hakwenda katika nyumba ya asubuhi,
in the house of crying, weeping.
katika nyumba ya kulia.
He did not come that they must go there.
Hawakuja ili kwenda huko.
Jesus came not to help people mourn and cry.
Yesu alikuja sio kufanya watu walie.
He did not come to help them to cry and sympathize. Pole, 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 pole.
Hakuja kuwafanya walie na kuja kuwabembeleza.
He did not come kuomboleza now.
Hakuja kuomboleza.
He did not come for that business.
Hakuja kwa ajili ya biashara hiyo.
Are you getting me? He did not come for that.
Mmenipata? Hakuja kwa ajili ya hicho.
That is why he did not go to the house.
Hiyo ndio sababu hakwenda katika nyumba.
If he had come to mourn, omboleza with them,
Hakuja kuomboleza nao.
if he had come for that, he could have gone to the house.
Kama alikuja kwa ajili ya hiyo, angekuwa ameenda katika nyumba.
But if he had gone to the house, then there was no purpose for him to come.
Kama alikwenda kwenye nyumba, alikuwa hana sababu ya wewe kwenda.
There was no purpose for him to come.
Alikuwa na sababu ya yeye kuja.
That is why he went direct to the tomb.
Ndio maana alikwenda katika kaburi.
Listen, he went direct to the tomb.
Alienda katika kaburi.
He went direct to the tomb.
Alienda katika kaburi.
When he went there,
Alipoenda kule, Akawauliza, mmemweka wapi?
he asked them, "Where have you put him? Hey, listen, where have you put him?"
Mmemweka wapi?
And they tell him, he's there.
Na wakasema yuko pale, ananuka, ananuka.
He's thinking. He's thinking. Now listen.
Sikiliza, sikiliza.
Listen. Jesus, he came to call Lazarus.
Yesu alikuja kumwita Lazaro, alikuja kumwita Lazaro.
He came to call Lazarus. And because he came to Lazarus, he did not come for anyone else.
Kwa sababu alikuja kwa ajili ya Lazaro, hakuja kwa mwingine yeyote.
He came to call Lazarus.
Alikuja kumwita Lazaro, na alihitaji kumwita Lazaro, lakini kulikuwa na jiwe.
And he needed to call Lazarus. But there was a stone. Hey, listen.
Sikiliza, kulikuwa na jiwe,
There was a stone. And the voice of Jesus could not go through the stone.
na sauti ya Yesu singeenda kwenye jiwe, ilimhitaji mtu kuondoa jiwe lile.
So it needed someone to remove the stone. And listen to me.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen to me. Listen to me. Jesus, he had the capacity to tell the stone, come out.
Yesu alikuwa ana uwezo kuliambia jiwe litoke.
Hey, listen.
Sikiliza, Yesu alikuwa na uwezo kuliambia jiwe toka hapo, lakini hakufanya hivyo, hakufanya hivyo kwa sababu
Jesus, he had the powers to tell the stone, roll back. But he did not do it. He did not do it. Because there was still a possibility for human beings to remove it.
kulikuwa kuna uwezekano wa mwanadamu kutoa.
He does not do what human beings can do.
Hafanyi mwanadamu anachoweza kufanya, anafanya, anafanya ambacho mwanadamu hawezi kufanya.
He does. He does what human beings cannot do. I don't know if you're getting me.
Sijui mnanipata?
He does not do.
Hawezi kufanya,
That is why he does not remove the stone.
ndio maana kutoa jiwe lile.
Hey, are you getting me?
Mnanipata?
That is why he does not remove the stone.
Ndio maana kutoa jiwe lile.
He tells the people, remove the stone.
Aliwaambia watu, toeni jiwe.
Now listen to me. I want you to listen.
Nisikilize, nataka msikilize.
This is what happens.
Unajua kilichotokea?
There is a part
Kuna sehemu
you play for your own salvation.
unafanya kwa ajili ya wokovu wako,
Hey, listen. There is a part you play for your own blessings.
kuna sehemu unafanya kwa ajili ya baraka zako.
There are things you need to do for yourself before God comes to do what he's supposed to do.
Kuna kitu unatakiwa ufanye kwa ajili yako kabla ya Mungu hajaja kwako. Anataka kuonyesha kinachofanyika.
Now listen.
Sikiliza, hiyo ndio sababu anawaambia toeni jiwe.
That is why he tells them, remove the stone. Not because he cannot remove it, but he can do it.
Sio kwa sababu hawezi kutoa, kwa sababu anaweza kutoa.
He wants you to be involved to remove that which you can remove.
Anataka na wewe uhusike kutoa jiwe unaloweza kutoa, kutoa kila kitu unachoweza kutoa ambacho hawezi kufanya, mwache yeye afanye sasa.
Remove everything you can remove. That you cannot manage, let him do it now. That is why he tells them, you can remove the stone because it is you who put it there.
Ndio maana kawaambia unaweza kutoa jiwe, kwa maana ni nyinyi mliloliweka.
Listen, listen.
Sikiliza, ni wewe na mimi
It is you and me. We have put ourselves in some mess of life.
tumejiweka wenyewe katika changamoto za maisha.
It's you and me, some of us.
Ni mimi na wewe tumejitengenezea shida zetu wenyewe ambao tunaweza kutoa.
We have created our own problems. And we can remove it. After removing it, God does the rest.
Baada ya kutoa, Yesu anahusika.
God does the rest.
Yesu anafanya kuhusika.
That is what happens.
Ndicho kinachotokea, ndicho kinachotokea.
That is what happens. God does the rest.
Yesu anapumzika.
Now, listen to me.
Sikiliza, sikiliza.
Listen to me. The Bible says, Jesus says, Lazarus, Lazarus, come forth.
Biblia inasema Yesu alisema, Lazaro, Lazaro, njoo, njoo.
Come forth. I can only imagine.
Ninaweza
I can only imagine.
kuona
Lazarus comes forth after the fourth day.
anakuja baada ya siku ya nne, baada ya siku ya nne.
After the fourth day. Now there's something I want you to learn here.
Lakini kuna kitu nataka mjifunze hapa.
Do you know the reason why Jesus comes after for 4 days?
Unajua kwa nini Yesu alikuja baada ya siku ya nne?
Do you know why?
Mnajua ni nini?
In the Jewish culture
Katika kanuni ya Wayahudi
and in the olden days, the time of Jesus,
na katika kipindi cha Yesu kulikuwa
there was a belief. Belief.
na tamaduni.
People used to believe when someone dies, hey, listen, when someone dies, for the first day and the second day, after the third day, they just believe the spirit has just gone somewhere, and when they wake up, it has come back again.
Watu walikuwa wakiamini pale mtu anapokufa kwa siku ya kwanza na siku ya pili, baada ya siku ya tatu wanaamini roho yake imeenda sehemu fulani, na wanapoamka imerudi tena.
Now listen, Jesus comes.
Sikiliza, Yesu anakuja.
The Jews and the people only believed.
Waebrania waliamini ya
They only believed someone has died and has died after 4 days.
kwamba mtu amekufa na amekufa baada ya siku 4.
Before 4 days, they never believed.
Kabla ya siku 4
They never believed that someone has died.
hawaamini kama mtu amekufa.
That is why Jesus comes after their belief.
Hiyo ndio sababu Yesu anakuja baada ya kuamini,
After When all hope is gone, when everyone has given up on you, when everyone has given up on your life, when everyone has given up on your businesses, when everyone has given up on your education, when everyone has given up in your marriage, in your family, in your workplaces, then Jesus comes in and makes it live again.
Tumaini linapokuwa limeondoka, pale kila mtu anapokata tamaa, kila mtu anapokata tamaa katika maisha, pale unapokata tamaa katika kazi zako, pale unapokata tamaa katika elimu yako, pale unapokata tamaa katika ndoa yako, katika familia yako, katika sehemu za kufanyia kazi, ndipo Yesu anapokuja na kufanya uishi tena, kwa sababu anaweza, sio kwa watu walioishi bali waliokufa.
Because he specializes not for the living but for the dead. That that which has died might live again.
Kwa maana kimekufa kinaweza kuishi.
And listen to me, brothers and sisters.
Sikiliza kaka na dada, tunaamini katika jina la Yesu.
We believe in the living God, but we want him to do things like in the God of the past.
Tunahitaji kufanya kama alivyofanya zamani.
Many of us believe in the living God.
Watu wengi wanaamini katika Yesu aliyeishi.
We believe in the living God
Tunaamini katika Yesu anayeishi, kwa sababu Yesu anaishi, lakini tunataka afanye vitu vya zamani.
because God is living, but we want him to do things of the past. He is a living God. He is a living God.
Ni Mungu anayeishi.
He must do what he's supposed to do there when he's living, not what he has done in the past.
Anatakiwa kufanya anachoweza kufanya wakati anaishi, sio kitu alichofanya muda wa zamani.
He needs to fix the problem now.
Anahitaji kusuluhisha tatizo lako.
Listen, listen, brothers and sisters, as I conclude,
Sikiliza kaka na dada, napoenda kumaliza,
when you look into your life
unapoangalia katika maisha yako
and what you have been through,
ambacho umekuwa ukipitia,
maybe you have trusted your intelligence
labda umetumaini katika akili zako,
and you have tried all your avenues and you still believe you can do it.
umejitahidi katika kila kitu unachokuamini kwamba bado unaweza kufanya.
I'm here to tell you that there is a God.
Nataka nikwambie kuna Mungu.
There is a God in heaven who works and specializes in extraordinary ways.
Kuna Mungu aliye mbinguni ambaye anaweza kufanya zaidi.
There is a God who is able to do exceedingly abundant above all that you may desire.
Kuna Mungu ambaye anaweza kufanya vitu vyote ambavyo wewe huwezi kufanya.
There is a God who is able to keep us from falling.
Kuna Mungu anaweza kusaidia kutoka katika shida.
There is a God who can fix it.
Kuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia.
There is a God.
Kuna Mungu.
There is a God.
Kuna Mungu.
I want to pray.
Nataka niombe.
I want to pray.
Nataka niombe.
And I want to pray with someone.
Nataka niombe na mtu.
I want to pray with somebody.
Nataka nipray na mtu.
He said, I am glad.
Nina furaha.
Someone who says, I am glad that I failed.
Nina furaha kwamba nilifeli.
I am glad this and this happened because God wanted to reveal himself.
Nina furaha hichi na hichi kilitokea kwa sababu Mungu alitaka kujionyesha mwenyewe.
God wanted to come through.
Mungu alitaka kuja kwa ajili yako.
And God wanted to do something.
Na Mungu alitaka kufanya kitu.
I want to pray with somebody.
Nataka niombe na mtu.
Is there someone?
Kuna mtu?
Is there someone who says, Pastor, Pastor, do not leave me out.
Kuna mtu anayefanya hivyo? Pastor, pastor, usiniache katika maombi.
In the prayer, pray with me.
Omba nami.
I know I cannot fix it.
Ninajua siwezi kufanya.
I know I cannot handle it.
Ninajua siwezi kutenda.
I know it is too much.
Ninajua
It is too much.
ni sana.
I can't bear it. If you are there, I request you to stand as we close in prayer.
Siwezi kufanya. Kama upo, nahitaji usimame tunapoenda kuomba kwa kufunga kwa ombi.
I hope prefects have done their job.
Natumaini kwamba viongozi mmefanya kazi yenu.
Let us pray.
Tuombe.
Our God and our Father, glory and honor to your name.